Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na mmoja kati watu kama wa D1, kama ulikuwa ni shabiki dam dam kabisa wa timu ya D1 Connection Umoja D1, nafikiri sura yake sio ngeni sana, lakini kwa wale ambao ni wageni ambao walitangulia huku labda wakubahatika kuona michezo yake, atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe na mahali anapotokea. So brother, kwanza ni aje?
Salama, kwema.
Kwema sana, karibu.
Asante sana.
Karibu sana Bowling Green.
Asante sana katika mji wa Bowling Green.
Umeonaje baridi ya Bowling Green?
Baridi ya Bowling Green ni nzuri kutokana na mazingira ambayo nayoishi mimi na mazingira yanayoishi huko ni tofauti kidogo.
Kule kuna baridi sana huku ndo kabisa.
Nyumbani kuna baridi sana kuliko ya hapa. Yeah.
So watu wangetaka kujua kwanza majina yako kwa wale ambao hawakufahamii.
Ya, kwa majina naitwa Desemba Sadiki ndo majina yangu.
Desemba Sadiki.
Yeah, anafahamika kwa Desemba Sadiki.
Kwa jina Desemba. Unatokea state gani labda?
Natoka South Dakota, Sioux Falls.
Okay, nafikiri kwa wale wa Dakota mnamjua. Kule vipi unapiga ball?
Ya, kule nacheza katika timu ya Africa Lion ambaye tupo nayo kule Afrika.
Yes. Kwanza kabla hatujaendelea na mambo kwanza ya hapa Marekani, tujue kwanza kuhusiana na soka yako ya kabumbu kule nani Nyarugusu. Ulianza kucheza kwenye timu ambayo inaitwa Amitie kwa mimi ninavyojua. Sijui lakini kama ulianza kwenye timu gani? Hebu
Ya, kwa historia ya mpira wangu kama jinsi ulivyoongea hapo, nilianza kucheza katika timu ya Mitie ambayo kuna ishi OPD zone ya 4, nikafanikiwa kutoka hapo nikaingia katika timu ya Opreke zone ya 4, nikacheza ligi kuu.
Ndio.
Mambo yakawa kidogo vizuri tena, nikabidi nirudi katika daraja ya pili Amitie, ndio hapo labda nipataga chance ya kwenda mpaka daraja la kwanza D1.
So yes, tungetaka kwanza kujua kuhusiana na hizo kwa mama labda ilikuwa ni shida nini, labda unahama walikuwa na kununua au ni wewe tu unajiamulia kutoka huku unaenda huku?
Kuhama inatokana na kiwango cha mchezaji. Kuhama sio kwamba timu tu unahama mwenyewe, hapana.
Ndio.
Kuhama inakuwa ni unanunuliwa, mara unaweza kupelekwa timu kwa mkopo, na labda nilienda Opreke nilikuwa naenda kukuza kipaji na kukuza uzoefu, kwa sababu kule Opreke anacheza ligi kuu na Amitie anacheza ligi daraja la pili.
Uenda kuza. Ndio. Naam.
Kwa hiyo kule nienda kupata uzoefu, na uzoefu niliopata pia ulinipa hali nzuri, ikabidi nirudi katika timu ya Mitie kwa niaba ya kuja kusaidia timu ipate daraja la kwanza na yenyewe. Tukafanikiwa tukapata daraja la kwanza, na ndio nilipata nani issue ya kununuliwa na timu ya D1.
Ndio. So okay, umeongelea kuhusiana na timu ya D1. Nafikiri watu wengi wanaijua timu ya D1 ilikuwa ni timu kubwa ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana pale Kabini Nyarugusu. So kwanza, first of all, ni nani ambaye labda alikutafuta akakupa mchongo wa kuingia kwenye timu kubwa kama D1?
Yeah, the first time unajua ile timu ya D1 ni timu ambayo ina masio. Kwanza kwanza usichokijua labda kuna watu hawajui kitu kama hicho.
Yes.
Kwa hiyo wale wanakuwa na masio ambao wapo kwa kila game za timu zingine, wanaenda kuangalia wachezaji, wakiwa na haja mchezaji lazima wanamtafuta.
Wanamchukua. Ndio.
Na waliponitafuta mimi, hawakunitafuta mimi mwenyewe kwanza, walianza kwenye timu, viongozi wa timu ya Amitie. Walivyotafuta viongozi wa timu ya Amitie, viongozi wakanitafuta na mimi wakaniambia, ikabidi nijitafakari.
Ndio.
Na nilivyotafakari mimi nikawaambia ndio natakiwa muongee na viongozi, baina ya viongozi mkikubaliana pia muambie waje kuongea na mimi.
Okay.
Utakavyoongea na mimi tukikubaliana basi na kwa sababu ilikuwa ni timu kubwa, na unapocheza kwa timu kubwa lazima kila kitu kiongezeke, kitu kama hicho.
Na ili ulikuwa unajisikiaje wewe mwenyewe baada ya kuona labda timu kama D1 ndio inakutafuta kwenye daraja la chini huko kwenye timu la Amitie? Kwa nini ukaona ukufikiria labda kuna wachezaji wengi wazuri lakini kwako mara moja? Ulijisikiaje kwanza first of all?
Unajua kitu cha kwanza katika maisha ambayo tuliishi mle, ilikuwa nadra sana kutafuta zile timu.
Ndio.
Na kama unatafuta zile timu lazima ujisikie furaha kwa sababu ni mojawapo ya kukua kipaji.
Ndio.
Yeah, alafu unakuwa na maendeleo mazuri ya kisoka zaidi sana kwa sababu zile timu zilikuwa zimejipanga kwa kila idara.
Ndio.
Sasa unaposikia kwanza unatafutwa kwanza unajisikia furaha.
Furaha sana.
Tuachane kwanza na vitu vingine, lakini lazima ujisikie furaha. Kwa hiyo nijisikia furaha zaidi sana kwa sababu ni jifiki kuwa naenda kuongeza kitu fulani katika maisha yangu ya mpira.
Ndio. Yes.
Alafu Nakumbuka kipindi kile tena ilikuwa ni kama vile bahati, kwa sababu kulikuwa kuna usajili mkubwa zaidi sana. Na uliwahi kufanyika kutoka daraja la pili kwenda daraja la kwanza. Nahisi ni baadhi ya usajili ambao labda uliwahi kutikisa kambi na ulikuwa kwa sababu nakumbuka kipindi kile mimi nasajiliwa, ambaye alitanguliaga kwanza kusajiliwa kwa ni Neymar toka Alliance alienda ndio kwa sajili mkubwa kipindi kile.
Kambi, ndio. Neymar, yes.
Tunasema kwa kipindi hicho kwanza ndio ulikuwa yani ndio ilikuwa yani usajili ambao ulikuwa ni mkubwa zaidi sana ambao ulitikisa kambi na kwa hela nyingi.
Yeah, kipindi hicho ya. Ma legend ndio tunajua hiyo.
Na baada ya hapo nahisi mimi ndio nilikuja kuchukua rekodi ambayo tulikuwa na mwenzangu ambayo tulitoka wawili kwa mitindo, tulikuja kuchukua rekodi ya Neymar kitu kama hicho.
Nani ambaye ulitoka naye kwa miti?
Tulikuwa ni Crespo, anaitwa Bahati Crespo.
Crispo. Yes. Nafikiri kwa wale mashabiki wa D1 nafikiri wanaelewa hapa. Kwa hiyo safari yako sasa ya kuingia D1 na ukaanza kulisakata boli pale, ulikuwaje? Hebu tuambie ilikuwaje sasa kutoka kwenye daraja la chini afu then umeingia kwenye timu kubwa na afu daraja kubwa kabisa la kwanza kabisa huko tena, afu timu kubwa zaidi ambayo inajulikana na sifa za makombe nyingi, sha kuchukua makombe nyingi. So ilikuwaje? Hebu tuambie utofauti ulikuwaje sasa kati ya huku na huku?
Cha kwanza nianze na changamoto, kwa sababu changamoto ipo hivi. Nimetoka daraja la pili naenda kwa daraja la kwanza.
Ndio.
Na daraja la kwanza kule ni tofauti kwa sababu daraja la pili kuna vitu ambavyo tumezoea kule. Kule timu zilikuwa zinaishi zinavyotaka. Kule nikakuta kuna mikakati, sheria, nini kitu kama hicho. Cha pili, changamoto za namba. Unajua kule nienda kukutana na masinia wa namba.
Basi ndio.
Kwa hiyo ukutana na masinia wa namba atakiwa ili umprove kocha aje kukubali kuliko kule senior, atakiwa afanye kitu kikubwa zaidi sana. Alafu cha tatu, changamoto ilikuwa yani mimi naingia D1 ndo nakutana na game ya kwanza ambayo ilikuwa ni wa kumbuka ilikuwa ni SD.
SD.
Alafu hiyo timu ndio timu ambayo bado ilikuwa iliwahi kuwafunga D,
Yaani natoka kwenye nani na ikakuja kupiga D.
ilifunga D. Alafu ndio timu na mimi pia ndio nilikuwa mchezaji wa kwanza kuifunga katika kambi ya Nyarugusu.
Okay.
Unacheki changamoto ilikuwa hapo. Yaani mtu wa kwanza kuifunga ambaye alikuwa hajawahi kufungwa na timu yoyote katika kambi ya Nyarugusu.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Lakini mimi ndio mtu wa kwanza kuifunga timu ya SD.
Na uliifunga
Niliifunga goli 3 nipo katika timu ya Mitia.
ya Mitie.
Kwa hiyo nimeweza kuifunga mimi, na hisi ndio ndio mechi ambayo Tade waliniona zaidi sana kwa ubora wangu, wakanisajili.
Wakakuona wewe, ndio.
Nimetoka kusajiliwa mechi ya kwanza naenda kucheza DE nakutana na SD, kibarua kikubwa.
Na SD.
DE wanahitaji kufuta yale yaliyotokea kwa SD na mimi nahitaji kutengeneza jina langu.
Yale jina lako.
Alafu ile timu kubwa, alafu the first time napata naingia katika 11, natoka daraja la kwanza naingia katika 11.
Yes, na ulifika lakini ukabatika kupata kumpokonya mtu namba.
Yaani nilifika na bahati nzuri nikapata namba kutokana na kile nilikuwa nacho. Lakini nilivyoonyesha ndio mara ya kwanza nilionyesha vizuri.
Kiwango kikubwa.
Tukarudi tukashinda ile game. Baada ya hapo sasa tukaja kama vile sasa kujipanga sasa.
Ndio.
Katika kujipanga katika pre-season ndio ile tulikuwa tunajiandaa katika ligi.
Ukaweza kujipanga, yeah.
Yaani ilikuwa kama friend game.
Yes.
Sasa hapo ndio kulikuwa changamoto sasa. Pale kila mtu anataka kumprove kocha kama mimi ni fulani.
Anataka kuprove.
Na pale nilikuta na watu, kuna watu ambao alikuwa ni maasini, yani kwenye ile timu wamecheza ligi kuu nzima. Yani mtu kacheza ligi kuu mechi zote ndio tunachangia naye namba kitu kama hicho.
Zote.
Sasa yule mtu atakiwa umtoe ili wewe uingie.
Uingie pale.
Unaanzaje kitu kama hicho?
So unakuwa una kibarua kingi sana.
Ndio changamoto iliyokuwa pale.
So alright, tuingie kwanza ndani kabisa za ndani ndani kwa sababu najua ni siri za timu, lakini inabidi tuambie kidogo.
Ndio. Ndio.
Sisi kipindi tunakuwa tuko tunaambiwa kwamba wachezaji bwana wanaenda makaburini, wanalala makaburini kwa ajili ya kujiandaa na timu kubwa, especially sana ikiwa ni labda ni timu kubwa zaidi, au mnakula kula vitu vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki. Eti kuna ukweli hapa?
Mimi naweza nikasema ndani ya maisha mwangu, maisha ya soka, kutokana na hiyo historia, kwa upande wangu mimi naweza nikasema hapana. Kwa sababu ni mtu ambaye sikuwahi kuamini shirki katika mpira.
Mlikuwa mna ukweli. Kwa hiyo ulikuwa unatumia tandumba kidogo nini kwenye swala.
Nilikuwa siamini shirki katika mpira.
Lakini ilikuwa ni kweli walikuwa wanaenda.
Labda inaweza kuwa ni ukweli katika mazingira ambayo labda nilikuwa mimi sipo, lakini katika mazingira ambayo mimi nilikuwa tupo, tukifika camp tunajiandaa na game, tunatoka. Hususan kama unajua inapotokea swala kama za game kubwa, kuna na maneno mengi, sijui kuna swala la ndumba, sijui hivi na hivi hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo maneno yanakuwa ni mengi, lakini sasa ni tofauti na namna jinsi unavyokwenda kwa uwanjani, kwa sababu unaweza ukaambiwa hili ukaambiwa hili, na ndio kuna baadhi ya vitu vingine vilikuwa vinaonekana uwanjani ambavyo labda tofauti kule kambini hukuviona. Lakini baadhi ya wale mashabiki wanaweka kutokana na vitisho zile ni mechi za tani wa jadi. Kwa hiyo lazima kuwepo na vitisho fulani, yani kuchangamsha ile hamasa ile.
Kwa kuchangamsha genge. Kwa hiyo yale mambo.
Lakini mimi kwa upande wangu mimi Sikuwahi kuona vitu kama hivyo hapo na sikuwahi kuamini.
Hukuwahi kuona vitu vyote vya vibwengwe nini, wanasema kwamba mnacheza mpira unapiga kichwa unakutana jiwe au mambo yalikuwa yapo hivi.
Sikuwahi. Sikuwahi kuamini. Sikuwahi kuamini.
Mechi gani ambayo unaikumbuka kwenye historia yako ya soka pale kambini ambayo ulisemaga kwamba hii mechi natamani tena irudie, ambayo ulicheza vizuri au ambayo ilikuumiza zaidi?
Nitaanza kwenye furaha.
Ndio.
Nadhani katika mechi ambayo labda iliwahi kunipa furaha zaidi sana na nikajisikia furaha afu mechi ikaja ikakatika, kwa ni mechi ya sisi na Abe.
Na Abe Simba.
Ya Abe Simba ilikuwa ni mechi ambayo ilinipa furaha sana. Kwa sababu gani ile mechi? Ile mechi kwanza mimi tulitangaziwa kwamba eti mimi nimetoka safari ya kuja Marekani.
Ya kuja Marekani. Yes.
Ikawa kama vile gumzo kambini, wakasema eti hatacheza sijui na nini kitu kama hicho.
Yeah.
Alafu tunafika kwenye game najisikia yani mwili wote upo vizuri kwa katika ile game, yani kwa nimejiandaa vizuri.
Vizuri. Ndio.
Tumefika kama dakika 10 tumepata penalty. Ibra akakosa penalty.
Yes.
Baada ya dakika kama 5 akaja akatufunga goli.
Ndio.
Na unajua ile game hapo Abe ilikuwa ni yani Yokohama.
Nakumbuka hiyo siku Yokohama, si ndio? Yeah, nakumbuka hiyo mechi.
Ilikuwa ni mtanange ambayo kwa hatari zaidi sana.
Yaani watani wa jadi, yani karibu kabisa majirani.
Tunaenda, tunajua wapokuwa uwanjani matusi yanakuwa ni mengi sana, lakini sisi tulishazoea mchezaji matusi ni kawaida, vitu vingi sana.
Mnazoea, ndio.
Tunaenda tunatafuta, tunataka kipindi cha kwanza kiishe dakika 45. Tunapata foul, tunaenda kuscore goal. Nakumbuka hata nilichukua viatu nikavua, alafu kama vile inaonyesha ishara ya kuwapa washabiki wabe kwa niaba ya kusema nawaaga sasa.
Nawaaga sasa.
Nakumbuka mpaka hiyo game naenda kufunga hivyo mpaka hawakuamini, walianza kuleta vurugu hiyo game. Na baada ya hapo mpira ukawa umeishia njiani.
Nakumbuka kweli.
Ndio game ambayo ilinipa motisha sana na ilikuwa inanipa nguvu zaidi sana. Game ambayo ilinipa masikitiko zaidi sana na kuumia zaidi sana.
Ndio.
Nakumbuka ni game ya DHH.
Ndio.
The first time naingia tena naenda kucheza derby.
Dabi.
Derby ya kambini, yani derby kweli. Naenda kucheza derby ndio natoka daraja la pili, derby yangu ya kwanza nacheza mimi.
Dabi yako kwanza unacheza.
Alafu ukiangalia derby tulikuwa tunaanza kucheza, baadhi ya wachezaji ambao kule ni marafiki, tumepanda wote.
Upo ndani kabisa. Ndio.
Kulikuwa kuna Debe mtoto wa Dirosi Dekambi na mimi nipo huko.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ule upinzani fulani ambao yuko pale, yupo.
Uko pale, yani wewe upo huku na mimi nipo huku, sawa.
Alafu ile game ndio naenda kucheza mara ya kwanza najikuta yani sipo katika kiwango ambacho
Haupo kabisa, ni
yani najaribu kutafuta miundombinu ya kila aina wapi.
wapi?
Mpaka kipindi cha pili ubao unaniita natoka nje, siamini yani.
Unaumia sana.
Naumia sana. Yani ndio game na ndio game ambazo nilikuwa naenda nafikiria toka nipo daraja la pili. Nasema eti siku nikikutana game kama hizi, yani ndio takiwa, kwa sababu ile ni game ambayo inahitajika uue kwanza.
Unaua.
Yani game ambayo inahitajika inakuwa ukifanya vizuri yani kitu kinaenda, na ukifanya vibaya kitu kina.
Ukifanya vizuri yani. Ndio.
Na hata kutokana na hiyo game nilikuja kabisa nikawa kama kiwango kikawa kimeyumba zaidi sana, ila bahati nzuri sikukata tamaa. Ndio game ambayo inaniumiza na naifikiriaga sana mpaka sasa hivi na huwa na kumbukumbu nayo.
Unafikiria sana. Na hiyo mechi mlichezaje?
Hiyo game iliisha 1-1, nakumbuka iliisha tumefungwa moja, lakini ilileta vurugu.
Ikaleta vurugu.
Ilileta vurugu, Joshua alifunga goli tukapata penalty. Refa ana valid penalty, Kibendera anakataa.
Anakataa.
Anaweka foul, anaweka free kick.
Ndio.
Ikaleta vurugu, game ikaisha hiyo.
Yaani refa anaweka penalty, anaweka free kick.
Penalty, Kibendera anakataa eti ni nje ya box. Yeah.
Hapo sasa unajua ni dabi.
Na mipira kule kwetu na ilikuwa ni dabi, ilikuwa ni moja kwa moja.
Moja kwa moja yani ina hivi umemisi nini labda kwenye soka ya kule nyumbani?
Yeah, ila. Yeah, katika kumisi labda soka ya nyumbani tunaweza tukasema matukio tu.
Matukio.
Matukio, unajua kuna matukio ikitokea katika kuna game, kuna matukio fulani ambayo ukiangalia hata ukiwa uwanjani unafurahi mwenyewe, unasema ndio. Unasema ndio kabisa. Ndio kitu ambacho labda naweza kabisa nimemiss sana nyumbani.
Unamisi sana wewe. So watu wanasema kwamba labda wachezaji ni watu ambao walikuwa yani wanatoka na wake za watu. Yani wakifunga huko ni usiniwie, msiniwie. Wanaenda kulala na wachezaji na wake za watu. Eti kulikuwa kuna ukweli hapo?
Yaani ukweli kuhusiana na kitu kama hicho hapo.
Au na wewe ni mmoja wao wa waanga wa mambo? Tuambiane ukweli.
Hamna bwana, mimi hata kwa watazamaji ambao waniangalia wanaweza wakashuhudia kitu kama hicho hapo. Sio mtu wa hivyo. Mimi sio mtu ambaye niliheshimu starehe kuliko ya kipaji changu. Niliheshimu sana kipaji changu na kazi yangu sana kuliko ya starehe kwanza.
Ndio.
Na nadhani swala la kwenda kulala na wake za watu sijui na nini, hamna, sio hata hivyo.
Hamna.
Ilikuwa ni, unajua Panapokuwa na mafanikio ni lazima pawe na vitu vingi zaidi sana, kwa sababu watu walikuwa wanachukua tu zile sauti na mtu akitoka, kwa nini wewe mke wa mtu asiwe mke wako wala mwanamke wako ambaye labda ni girlfriend wako?
Ndio.
Iwe mke wa mtu.
Ila watu walikuwa sema yani lisemolo lipo, lakini unajua.
Ndio zile changamoto nazo, ndio zile changamoto sawa, kwa katika 100% haiwezi kuwa yote 100 moja kwa moja iwe kwa upande wangu, lazima hiyo 10 iwe sehemu nyingine. Hiyo inaweza kuwepo, lakini sio 100% zaidi sana. Na kilikuwa sio kitu chema tu kwanza kitu kama hicho naamini.
Yes. Na lakini ningetaka kujua kwanza faida gani ambazo mlikuwa mnazipata labda kwa matimu mkiwa mnacheza pale kambini nini? Mlikuwa mnapata faida gani labda? Kulikuwa na kitu labda mlikuwa mnaongeza au mnapata chochote kitu au kulikuwa kuna vipi?
Ya kwa faida katika timu za nyumbani kweli kwa tunacheza kulikuwa kuna faida ya kwanza kwa mimi binafsi. Kwanza pale faida ya kuja paka kama nisajiliwa. Na pale kuna bonus zile timu kwa kubwa, unajua kuna bonus mkifunga game kuna bonus hata mkidraw ya sabuni ya kuwepo. Pia faida unapocheza katika zile timu inakupa kiwango fulani cha kukupa hata siku ukihitajika nje ya kambi unakuwa na mazoea makubwa zaidi sana na uzoefu zaidi sana.
Na yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni faida kubwa kwanza. Yaani hata watu wakija kutafuta wachezaji kambini kwanza naangalia kwanza. Huyu katoka wapi, huyu katoka wapi.
Huyu yeah.
Ndio walikuwa wanataka kuchukua timu, lakini kwanza wanajua ni kama vile wachezaji ambao kwa wakitoka Kongo, kuna timu kama zilikuwa mbili kule. Akitoka kule Kongo hata ukafika miaka mbili ukiuliza kwa anacheza timu gani? Unasikia sijui kwa timu yetu sijui Masanze, sijui Flambeau.
Flambo,
Akiongea vile moja kwa moja timu wasema eti mchezaji mzuri bila kuuliza.
nzuri wanamweka.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kwanza ni kitu kikubwa zaidi sana na faida kubwa zaidi sana katika zile timu.
Baada ya wachezaji wazuri kuja kuja kama wakina Peter, wakina nani, mjaona kwamba timu yenu imepoteza viwango vikubwa sana labda sasa hivi mnakuwa mnapigwa sana na timu tule tudogo ambayo mlikuwa mnatupiga kama goli 7, sasa hivi tunaonea sasa hivi. Hivi haoni kama mmeacha pengo kubwa sana labda?
Tatizo sio pengo, tatizo ni ukuaji wa soka, kwa sababu zamani hapo tulizoea kambini ni DGH Feba.
Yaani wasiochukua kama wachukua hao hakuna wengine.
Na R. Kwa hiyo nadhani kitu kama hicho hapo kilikuja kwamba binafsi kwanza mimi mpaka sasa hivi najisikia furaha kwa sababu gani? Ule ukoloni wa mpira uliisha kambini.
Ukoloni.
Ukoloni wa mpira uliisha. Ulikuwa ni ukoloni fulani.
Yaani ukoloni.
Na naweza kushukuru labda inaweza kuwa ni Africa na AC kutokana na ratiba zao au na mikakati yao na sheria zao zaidi sana, kwa sababu kulikuwa ukoloni fulani. Kwanza kukiwa mchezaji mzuri unaweza kumkuta anacheza katika timu zingine za chini chini, unakuta lazima ndio DGH Feba, Alliance RN, basi kitu kama hicho.
Alliance yaani huko kwingine hamna.
Lakini mpaka hichi kipindi cha mwisho unakuta Regideso kuna mchezaji mzuri kushinda DE.
Yes.
Kwa sababu gani? Kulikuwa tayari kuna zile sheria. Ukihitaji mchezaji inatakiwa afanye msajili kila kitu kama hicho. Kwa hiyo mabadiliko ya kusema timu kufungwa sio mabadiliko kwa sababu wachezaji wazuri walitoka walikuja huko.
Yeah.
Kabla yetu sisi kulikuwa wachezaji wazuri zaidi yetu sisi. Unavyojua kina Vie Pablo, kina Milio, kina nani walikuwepo zaidi yetu.
Nani yeye?
Wakaondoka, tukaja sisi, wakatuandaa. Kwa hiyo hata wale wengine wapo kweli ni wazuri, maandalizi yao tu wakiendelea vizuri watakuwa wazuri zaidi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu ni ukuaji wa soka kambini Nyarugusu, sio eti kusema eti wachezaji wametoka, hapana.
Sio kwamba ni kweli.
Yeah, ndio hivyo nice.
Alright, tuongelee sasa kuhusiana na upande wa hapa Marekani. Nafikiri tumeongelea kuhusiana na upande wa camp. Nafikiri mnamjua na mnajua kiwango chake, na wale mliomisi labda mtatakiwa kudondosha comment zenu hapo, nitakuja kuzisoma. So turudi sasa hapa kwenye swala la soka hapa USA. Nafikiri sasa hivi una miaka mingapi sasa hivi?
Miaka mitatu sasa.
Miaka 3 sasa hivi Marekani. So na ulisema kwamba umefika kwenye timu inaitwa nini?
Africa Lion.
Africa Lion.
Yeah.
So taratibu ziko vipi za kujiunga labda kwenye matimu kama hapa USA? Yaani ukitoka huko labda unataka kujiunga kwenye timu, utaratibu uko vipi na ulizingatia vigezo gani labda kujiunga kwenye hiyo timu?
Yaani katika vigezo na utaratibu, kwanza utaratibu wa hapo ulipo utakapofikia wewe, kuna ile ukikuta timu ipo katika ile state ndio timu itakayokupokea.
Yes.
Kwanza tuachane kama ukikuta labda ni timu moja ambayo ipo pale, lazima ile itakao kupokea itakupa huduma ndio tayari ile ni timu yako.
Ndio.
Na mimi kama mwanasoka unapokuta sehemu ambapo kuna soka lazima kwanza unakuwa kama kichaa kwanza. Unajua ile mtu ukiona soka wewe unakuwa unafuraha furaha ufike na kucheza kitu kama hicho.
Yaani ufike tu na ucheze.
Kwa hiyo nilifika pale nakumbuka kipindi cha kwanza waenda kunipokea kwanza.
Yeah.
Kwanza walipewa taarifa kwa mchezaji anakuja.
Wow.
Nikakuta airport ambayo wanaenda kunipokea kama viongozi wa timu na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo nilipofika hamna swala kusema eti Sijui utachukua mkataba wa kwanza usaini, hamna kitu kama hicho.
Saini. Hamna, yaani hapo hapo tayari washapata mchezaji wao.
Tayari mchezaji moja kwa moja. Nilipofika pale tukaambia tu sheria, kuna sheria za timu za kujiunga na timu. Kama nimefurahi kwa sababu pale kuna timu za zingine kabla tofauti na nini. Kwa hiyo ni hivi ni hivi, timu yetu ipo hivi hivi.
Kwa ulikuta lakini ulikuta kuna matimu mengi.
Kutoka kuna timu hiyo nyingi tofauti za
Lakini wale wakakuwa hiyo.
wakaniwaia mimi.
Wakaona legend anakuja.
Na taratibu zao na za kwangu mimi waga nazingatia ziliendana kitu kama hicho.
Ndio.
Taratibu zao wakanisomea sheria zao za timu hivyo kila kitu, nikafurahi, tukajiunga kitu kama hicho, tukaendelea na mazoezi.
Nafurahi sana. Yes. So kuna hili swala la timu yenu ambayo ipo sasa ya Malegend ambayo inaitwa Ndondo FC, na nadhani wewe ni captain kwa sababu nilikuona Dafesta umepanda kule kama captain.
Yeah.
So hebu tuambie kwanza kwa nini mliamua kuja na timu ya Ndondo FC?
Ndondo Cup wasichokijua watu ni timu ya watu wote kwanza.
Ndio.
Na ni timu ambayo inahamasisha wale wakongwe wote kwanza, walikuwa wa kambini, lakini ni mkongwe toka kambini kwa ipo. Ukienda kule Makabe kule unapigwa mbungi la mazoezi kuanzia saa 2 mpaka saa 6.
Sita,
Yaani ukipita pale hata mtoto anaenda shuleni, alikuwa anatamani kwanza shuleni kwanza anaangalia mazoezi kama ilikuwa ni tough.
Malegend.
Alafu pia ile Ndondo Cup ni timu ambayo ilikuwa ya wale mastaa wengi ambao wanaenda kucheza nje ya kambi, ndio walikuwa wengi.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa hujaenda nje ya kambi, lakini ukifika kule kuna ule uzoefu fulani ambao unaupata kwanza wewe. Ukipata uzoefu moja kwa moja hata ukienda nje ya kambi ulikuwa uhangaiki.
Ndio. Ndio.
Unasikia? Kwa hiyo tulipofika huko tukajiona mbona tumeshakuwa wengi, kwa nini tusikirudishe kile kitu chetu japokuwa tupo kwa pamoja, lakini tunaweza japokuwa sababu kila mtu anafanya mazoezi sehemu yake.
Ndio.
Tunaweza, kwa nini? Yaani ikabidi tujajiane, tufanye. Hichi kitu kinawezekana.
Mkaamua tunawezekana.
Tukakiunda kitu cha kwanza, kitu kama hicho.
So ningetaka kujua ni nani ambaye alikuwa ni mwanzilishi na nani ambaye alianza kuleta hiyo idea kwamba tumekuwa wengi, kwa nini tusianzishe timu yetu ile ile timu yetu ya malegend huko kwa ajili ya kuhamasisha?
Ya kwa kumbukumbu zangu walioanzisha haya mawazo walikuwa ni watu wanne. Kulikuwepo na Debalo Pamba ya ambaye ni mkongwe zaidi sana.
Ndio.
Kulikuwepo na Juma Hussein Kagongo, Ezekiel Isaac, nikiwemo na mimi pamoja na Alex.
Ndio.
Ndio watu wa kwanza tulikaa kwa sababu waga tunawasiliana.
Alex.
Kwanza sisi ni watu ambao tuna upendo sana.
Ndio.
Sio kama hata vizazi vya sasa hivi na hisi upendo wao ni mdogo sana. Sisi watu tuna upendo, kwanza tunazungumza kila muda japokuwa tupo huko Marekani. Lakini tunazungumza kila muda, yani hata mpaka sasa hivi naweza kukwambia nipo hapa, naweza nikampigia mtu simu fulani, wa vipi fresh fresh, tunazungumza kwa sababu anajua mimi ni mtu aina gani.
Yani mnakubaliana tu, yani mnakubali familia.
Tunakubaliana kwanza. Tunaishi kwanza kama familia kwanza.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo tukaongea, tukasema kinawezekana. Inawezekana, kama tunawezekana, kwa hiyo tusifanye, hebu tuchukue namba za kila mtu tuwasilishe hichi kitu. Tukawasilisha kila kitu. Tuliwasilisha tukakubaliana tunaweza, basi tushikamane.
Ndio.
Tukapata mwaliko wa kwanza, nakumbuka ilikuwa ni Kansas, ila tukucheza kwanza mwaliko wa kwanza. Sisi ndio ilikuwa kwanza mawazo watu walioanzisha Ndondo ya.
Kwa hiyo na mechi ya kwanza mlioicheza mlichezaje kwanza? Ile ndio mnakutana sasa, unajua mnakutana kwenye kipindi cha mechi, ampigi mazoezi pamoja, si unajua kuna ule utofauti wa kupiga mnafanya mazoezi pamoja afu mnaenda kucheza mechi, na kuna ile kila mtu anafanya mazoezi tofauti, mnakutana tu siku ya mechi.
Ndio. Kivyake.
Mlipokutana the first time na mkaenda kucheza mechi ilikuwaje?
Kwanza the first time tunakutana kwanza kwetu ilikuwa ni furaha zaidi sana. Yaani unajua kuna ile furaha, unajua ile furaha vibe, yani vibe mkikutana, upo etea.
Kwa hiyo mna furaha, mnakumbushana. Yeah.
Yaani kwa tuliingia uwanjani hata timu pinzani tulikuwa tufikirie. Yaani tunafikiria kwanza furaha yetu, unajua ile kukutana furaha.
Yenu nyie. Yeah.
Alafu hata hivyo sisi ni watu ambayo tuna uzoefu.
Ndio.
Haionyeshi ya kwamba eti hatupo pamoja, tunafanya mazoezi kwa pamoja, na hicho ndio kitu ambacho kinawadanganya watu wa vijana wengi sana ambao kuja labda kwa kiwango kizuri kwa Marekani. Tumefika game ya kwanza, ndio kwa game ya kwanza wale vijana ambao walikuwa tunaenda kucheza nao walituambia kwamba ati kama ni nyewe wazee. Yaani dakika kama 15 mtakuwa mshapiga hata 5.
Yes.
Mtakuwa mshakula 5.
Yaani nyie wazee.
Nyewe wazee, afu tena ukiangalia nyie sijui afanye mazoezi sasa hivi vile vinawasumbua.
Ndio. Walevi sana.
Tukawaambia hamna, hizo ni historia ambazo mnazo. Hata nyie vijana ni walevi, nani walevi wakubwa kuliko ya sisi, lakini miguu itaongea tu, sisi tutaongea sana.
Yeah. Ndio.
Miguu itaongea, hamna sijui na nini. Tukaenda. Uzuri wa bahati timu tunayocheza nayo ni timu ambayo anafanya mazoezi kila siku na wana muunganiko.
Ilikuwa ni timu ya Kansas City, yes.
Leopard Kansas. Yeah. Wana muunganiko wa timu, unajua ile. Alafu sisi hapo tumetoka kila mtu state yake.
State yake ndio.
Tukakutana pale tukaambiwa hey, upo hapa ya fresh fresh poa. Lakini watu wanafanya mazoezi kwenye timu yake.
Ndio.
Tukaunga timu yetu pale, tukacheza game ya siku, game ya 700 700 ya kila game.
700 ndio.
Tumeingia uwanjani, Yaani kipindi cha kwanza tunacheza na watu ambao wana mazoezi ya kila siku.
Yes.
Wanautafuta mpira miguuni. Pumzi ya moto na watoka. Wanajiuliza hivi hawa ndio wale wazee kweli tulikuwa tunawazungumzia au kuna wengine?
Mlikuwa unaonesha viwango vya legend.
Aha. Tukacheza nao game ya sisi, yani tulikosana sana, tulisema tuliwakosa sana. Bahati ya kuwa kwetu katika dakika 90 hatukuweza kupata goli, lakini tulivyoenda katika mikojo ya penalty wakabahatika wakatutoa yani.
Wakatoa. Bado mnaenda kwenye penalty.
Kwenye penalty dakika 90, baada ya dakika 90 tukaenda kwenye penalty wakatutoa kwa ushindi wa penalty 5-3.
Ndio.
Yeah.
Ulipiga.
Mimi sikupiga penalty.
Lakini wewe si mtaalamu wa kupiga penalty.
Mimi ni mtaalamu wa penalty, lakini nilikuwa tayari nilikuwa nishafanywa sabu. Yeah, unajua ile timu watu tulikutana, alafu jua ilikuwa ni kali sana.
Oh, okay. Ndio.
Kwa hiyo kubadilishana ilikuwa ni kawaida, lazima mbadilishane. Alafu watu tunajua ile tuwazingatia mtu, tumetoka tumekutana, lazima tucheze.
Ndio. Kila mtu aingie aonje hata.
Yeah, tucheze. Sio eti kwa sababu turidhishane, kila mtu ana kiwango pale kwanza.
Ndio.
Kila mtu ana kiwango, kila mtu ana uwezo.
Ana ndio. La.
Kwa hiyo oya, cheza kwanza na wewe. Tunabadilisha kitu kama hicho. Yeah.
So, okay, na mechi ya pili ilikuwaje na yenyewe? Hivi mshacheza game gani?
Mechi ya pili tushacheza game nne. Mechi ya pili tukaja Louisville nice, ndio kwa mechi game ya pili. Yeah, tulikuja Louisville. Nasi ilikuwa changamoto. Changamoto zinakuja kwa swala la kukutana, kwa sababu sisi tunakutana, kila mtu anakuja state yake.
Yes.
Yeah, na kuna watu wanakuta siku ile wakutana na kazi na nini, unajua maisha ya Marekani ndo kama hivyo.
Yes, hakuna kulaumu.
Kwa hiyo tulipokuja Louisville, baadhi ya wachezaji, nyota ya wachezaji hawakuwepo. Tukawa tumekutana, ila kutoka tulivyokutana tukasema sisi tunaweza tu, kwa nini?
Mgalibu tu.
Tunaweza. Yaani kile kitu kikaendelea kwa wale madogo tunacheza nao, eti hawa wetu tu. Muda wote tunaweza, alafu hawa hawana chochote kile. Tena kufika uwanjani kama vile wakakuta mabadiliko. Sasa mbona ni wazee wanasema kweli, lakini mbona wanavyocheza na sisi tofauti?
Wazee wako vizuri.
Na nitakwambia hichi kitu, uende katika peji zote ambazo labda wenyewe mnazo nyewe.
Ndio.
Ukashuhudie mechi zetu zote, uangalie game za wanacheza hizi timu zingine ambazo tofauti kwanza na Malindi na Lindondo na timu zingine, alafu uangalie game wanavyocheza na sisi tunavyocheza.
Ndio.
Yaani ukiangalia ukilinganisha na sisi katika timu ambazo labda zinacheza, naweza kuambia kama kwa timu ambazo nishawahi kuziona hapa Marekani, naweza kuwa kama ni timu tatu ambazo zinacheza kama wenye dioni, wanacheza kama sisi.
Kama nyie ma legend.
Yaani wanataka kucheza kama sisi, wanacheza wanaposesi bado wanaposesi, wanacheza, wanatulia.
Wanataka lakini bado.
Sio, yani sisi tunaanza kupiga pasi kuanzia nyuma. Yaani ukiangalia kujiamini kupo.
Kujiamini kupo.
Lakini ukiangalia wachezaji, yaani ukiangalia kuna timu ambayo moja inafundishwa na Mkongwe Isaya, na ile inaitwa kama Leopard.
Kwa hao matimu matatu
Ya ile kidogo wanacheza kutokana wapo kama academic, wanacheza kabisa, wachiki hao wanacheza.
Leopard ya hapa Bowling Green. Ndio.
Kuna timu nyingine ambayo tuliwahi kuona tulicheza nayo, Dimoi Banaponga.
Dimo, yes. Bana Ponga, yes.
Ndio kocha mzoefu ambaye ni Parkere, ndio wanacheza kidogo, itaka tupa changamoto sababu wanacheza wenyewe nao.
Yes. Wanacheza, ndio.
Ukiangalia timu ya Fimbo na Fimbo
Fimbo na fimbo. Ya Kansas City?
Kansas City, na wenyewe wanacheza hapo, sisi wanacheza mpira kama hicho.
Yes. Wanapiga mpira vizuri kabisa.
Kwa hiyo zile timu na baadhi nahisi kuna malegend wengi wanawaambia tucheze mpira uchezwe hivi, na wale watu ambao wanacheza nao wanakubali, wana react kile kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini kama baadhi ya zingine timu wa react, ndio maana watu wanacheza, yani wanacheza kiovyo ovyo.
Ndio.
Kwa hiyo tulifika hapa Louisville tukacheza game dakika kama 10 na ngapi tulikuwa tujawaka, so unajua ile mchezaji ambaye mazoezi, yani kwa hujawaka tu dakika 15 tukapigwa kamba. Tukakuja kushtuka sasa, kuja kushtuka hivi tuende nao sasa madogo.
Kushtuka hivi tule.
Tukacheza wapi? Mpaka dakika wakafika wakapigwa redi, tukacheza wapi? Ikabidi ikawa tumefungwa goli moja.
Ndio.
Tukanyang'anywa pesa 700 tena.
700.
Ikabidi sisi ni watu ambao tunahitaji furaha. Alafu ukiangalia si game zetu sisi ni za furaha, sisi sio kama game za watu wengine, kwa sababu watu wengine wakuta game kisha wanagombana, wanapiga refa, sijui vurugu.
Ndio. Za mashindano nini. Ndio.
Sisi kwetu ni starehe.
Yeah. Yes.
Yaani hatujawahi kufikiria kugombana wala nini. Tukasema tujipange game nyingine, tunaweza tu, kwa nini?
Ndio.
Tukapata mwaliko, ndio tulipopata mwaliko wa Da Festa kwenda kucheza ligi kwa Da Festa ya.
The Fest. Sasa ile ya The Festa ulionaje sasa baada ya kuona mkakutana sasa? Nafikiri ile mlikutana wengi sana. Na ile ilikuwa ni hatari kwa mpaka mkaamua kuchukua, yani mpaka mkafika kuchukua na ni final. Mkachukua, mkakuwa mabingwa, si ndio? Ilikuwa ni timu nne.
Timu nne. Yeah.
Mkabutua butua wote, afu zote mlikuwa mnapiga magoli, sio penalty.
Tulifunga magari, yani sio penalty.
Yes.
Ya ukiangalia Da Festa kila mtu kwanza alichukia. Alisema hivi, kwa nini kwanza ndondo, yani ndondo tu isiheshimiwe Marekani? Kila mtu achukulie poa kwanza. Unasikia kilichotokea yani, si wazee yani
Aje ni wazee lakini. Aje ni wazee. Je, mkubali.
kila mtu Kila mtu alisema ati, hivi kwa nini kila mtu anachukulia poa? Na kwa nini wanatuambia eti hawa kule walikuwa wanacheza kwa sababu ya kitu fulani kama hivyo utanguliza kusema hapa dawa, hawa hawezi, hawa hawezi, kwa nini?
Dawa, mzizi, hirizi.
Yaani kila mtu alichukulia hivyo. Kwa sababu ndondo ikifungwa kila mtu ni aibu ndani ya moyo wake.
Ndio.
Wakasema mazee tukutane tunaweza. Kwa hiyo tukaamua. Na hata wale wanaponga ipo pango la ndondo kwanza, unajua ile walipanga zile karakti, waliposikia ndondo wakafurahi.
Wakaona tuna mudu hao.
Ila kocha wao kama vile alidokeza kwambia mnafurahia, lakini hawa mimi nawajua. Wakiamua wanaweza. Na kama ulivyoona kweli mechi imeanza machachari nini? Wakatutangulia goli la kwanza. Lakini kama kawaida tukakata tamaa, tukasema tuamkeni. Na tukaweza tukaibuka kwa ushindi wa magoli 3.
Matatu.
Kwa hiyo yani kitu ambacho tunazidi kurudilia tena ni hawa vijana wasichukulie poa.
Lakini wanasema kwamba mmeshazeeka tayari.
Sawa tumeshazeeka, lakini wasichukulie poa kwa sababu wenyewe wana training yani kila siku. Timu zinacheza kwa pamoja.
Ndio.
Dakika 20, dakika 120, dakika masaa mawili wanacheza kwa pamoja. Sawa?
Ndio.
Sisi hatuchezi kwa pamoja. Lakini uchezaji wao ambao wanacheza kwa pamoja na sisi ambao hatuchezi kwa pamoja ni tofauti ukiangalia.
Kwa hiyo inakuwa ni ile legend au vipi?
Legend na uzoefu pia.
Na uzoefu pia.
Na kujua.
Na ndugu yangu. Wanajua pia. No.
Na kujua pia. Sijui nikwambie Kajambazi kitu kimoja. Yaani na kujua, unajua kuna kile kitu ambacho kuna kila kama hujui na kule kama wanasema tu kwa unachezea dawa.
Ndio. Ndio.
Ni lazima utaonekana hapa. Sawa, ndo tofauti uliopo hapo. Lakini kama kwa unajua cha kwenye damu, cha kwenye damu tu. Hata ukae miaka 10
Ng'ombe hazeeki maini.
uchezi, lakini ukija kucheza wacheki, hata kama ukija ukiangalia hapa sasa hivi ma legend kina Ronaldinho wanachezaga game zao ma legend Barcelona, Madrid.
Yeah. Ndio.
Wewe unaangalia ukipigwa mpira unakaa mguuni, unacheza umekaa unaondoka.
Umekaa ni legend.
Tatizo labda ni zile pumzi nini, lakini kwa mpira wanacheza vizuri.
Pumzi hawana mazoezi.
Kwa hiyo ndio hawa vijana wanataka kuchukulia poa, watu heshimu kwanza. Kwa sababu sisi tunawaheshimu mbili.
So ndio.
Tunawaheshimu kwa sababu sisi tulianza kama wenyewe.
Yes.
Na wenyewe watupe ile heshima.
Ma legend.
Kwa sababu kuna tabia hizi za hizi timu ambazo zinatangulia mchezaji akija wasikia kuja kuja huyo hawezi kitu kama hicho.
So okay, ningetaka kujua kuhusiana na mtu akitaka kujiunga kwenye timu ya Ndondo FC, huwa mnaangalia vigezo gani labda?
Kigezo cha kwanza huwa ni heshima kwanza. Kwa sababu ile ni mnato wakubwa, afu sisi tunatania.
Ndio.
Heshima na uwe mcheshi, usiwe mtu wa kuchukia.
Ndio.
Kigezo cha pili inatakiwa ufuate taratibu kwanza za upewe taratibu zote. Je, utarizia?
Ndio.
Sawa, zipo katika kundi, utarizia?
Ndio.
Na cha tatu uwe mwenye kiwango. Unajua sisi hatushukuru mtu ambaye sio kwa na kiwango. Si unacheki wewe mwenyewe hata Da Festa ukiangalia tulikosa tu ni kombe moja ambalo tulikosa ya goalkeeper.
Ya golikipa bora. Yeah, lakini wachezaji bora nini kila kitu mlichukua.
Yeah. Ni kila kitu tulichukua. Ndio utakavyojua kama historia bado inatubeba kitu kama hicho.
Like nafikiri mnasikia. Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanawachukulia poa Ndondo FC, labda neno la mwisho la kuambia watu na wale mashabiki wako wa kipindi kile sensi huko tupotokea,
Yaani naweza nikasema kwamba jameni, wanaotuchukulia Ndondo kuwa poa wasichukulie poa zaidi sana, kwa sababu tunaweza.
waangalie kule.
Na mwaka huu tunaahidi kuja mwaka kesho tutakuja zaidi ya tulivyokuwa mwaka huu, kwa sababu tunajiandaa na tuliwapa muda wa kwanza vijana, kwa sababu tungewafunga zaidi sana hawangekuwa wanatuita magame. Ila tuliwapa kwa sababu watuzoee. Tunacheka hata kwenye game walituzoea, lakini mpaka sasa hivi sio kila mtu ambaye anapenda kufurahia kucheza Ndondo Cup.
Watu wa kimya.
Pia mashabiki zangu nawapenda sana, tunawapenda sana na nawapenda sana. Na bado mimi nawajibika katika swala la mpira kutokana na maisha tu ya Marekani, lakini bado nacheza mpira.
Unacheza mpira ndio.
Nikipata muda nautumia vizuri na mazoezi natumia vizuri hapo.
Unapiga. Yes.
Na kwa sababu ni kitu ambacho ninachokipenda.
Yes, kabla sijafunga labda ningetaka kujua kuhusiana na season inayokuja sasa, mmejipangaje wewe kama captain, unaweza kuambia nini watu ambao wanatamani kuona burudani ya Ndondo FC ikiendelea? Si unajua wakiwaona wanaona wanakumbuka kule tupotokea.
Kwanza nipende tu kuwaambia wajiandae kwa burudani nzuri zaidi sana, kwa sababu mwaka ujao kutakuwa na burudani za kutosha.
Ndio.
Alafu wachukue hii, kwa sababu sisi uwanja wa nyumbani tunautumia uwanja wa Kansas.
Kansas City, yes.
Ndio wa nyumbani, kwa sababu ukiangalia Kansas pale ni kama vile katikati.
Katikati yani, yes.
Ndio game za nyumbani nyingi zinatumia pale.
In Central.
Kwa hiyo nahisi moja wapo ya mtu ambaye atakuwa na toa ratiba za game, nahisi Kaka Jambazi wewe upo, kwa sababu media ambayo inaungana na Ndondo Cup, wewe ni mtu wa kwanza unashirikiana na Ndondo Cup kwa wakati wote ule.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Ukiona bango limeandikwa njoo sasa ushuhudie.
Yes.
Yaani hapo ndo uwanja wa nyumbani, lakini hata game za kutoka tunatoka. Sasa nyingine tunakuja tunacheza tunarudi, kitu kama hicho. Sisi tunapenda burudani.
Pigwa barua mnakuja. Tunapenda burudani.
Na tunapenda furaha. Hatuna kelele wala nini hapa.
Na mimi nitapenda kumwambia kocha wa FC Leopard hapa ajaribu kwanza kuwaita hao wanaongea sana, wana mdomo mwingi. Wanajikuta ma legend. Naombeni mje mwafundisha adabu. So nimefurahi sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuonana wewe. Huyu hapa ni Desemba, nafikiri mnamjua. Na tumepiga mastori mawili matatu, nafikiri mmejifunza kitu kuhusiana na Ndondo FC na story yake kidogo kuhusiana na maisha ya huko nyumbani tulipotokea. Ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3, sina la ziada. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.